Luka sura ya 10 mstari wa 10 na ni sura ya 10 mstari wa 25. Oh, tutasoma hapo kuanzia mstari wa 25 nafikiri mpaka mstari wa 36. Biblia inasema hivi: natazama mwanasheria mmoja alisimama mjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Kamatia hiyo neno Torati. Nilisema Torati ni nini? Sheria. Unasomaje katika Torati? Wasomaje wewe? Biblia inasema katika Torati wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vyema, fanya hivyo nawe utaishi. Naye akitaka kujidai haki akamuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakamwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu, kwa bahati nzuri, maana yake kwa bahati nzuri, kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando, na Mlawi hivyo hivyo alipofika pale, alipomwona akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake, alipofika hapo, alipomwona alimhurumia, akakaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni, akisema, mtunze, mtunze huyu, na chochote utakachogharamiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Mstari wa 36. Uonaje wewe katika hao watatu ni yupi aliye jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi? Yule mwanasheria akajibu maneno haya akasema, ni huyu aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Hilo ndio neno la Bwana jioni ya leo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimia Roho Mtakatifu jioni hii ya leo. Ninahitaji nitumie katika viwango vya Roho Mtakatifu sasa. Nitumike katika viwango vya kimbingu na sio kwa akili yangu, kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Sikiliza Mtanzania, sikiliza mtu wa Ziba, ninakuletea ujumbe unayozungumza juu ya habari ya Msamaria mwema. Wacha nikwambie kisa hiki. Siku moja mwanasheria mmoja aliyebobea katika sheria alimwendea Yesu akamuuliza, nifanyaje ili niurithi uzima wa milele? Biblia inasema Yesu akamjibu akamwambia, unasomaje wewe katika Torati? Maana Torati ni sheria. Yule mwanasheria akamjibu akamwambia, imeandikwa namna hii, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, tena kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Yesu akamjibu akamwambia, umejibu vema, umejibu vema. Lakini yule mwanasheria inasema akataka kujidai kuwa anajua ana haki, akamuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu ni mjanja, maana Yesu ni daktari, tena daktari wa sheria, profesa wa sheria. Ukienda kila idara ameenea kila kona. Biblia inasema yule mwanasheria akaambiwa, ngoja nikupe mfano mdogo. Akamwambia, tulia nikupe mfano. Akamwambia kuna mtu mmoja alitoka katika mji wa Yerusalemu kwenda mji wa Yeriko. Akatoka mji wa Yerusalemu kwenda mji wa Yeriko. Wakati akiwa njiani, inasema akaangukia kati ya wanyang'anyi, yaani akaangukia kati ya majambazi. Inasema wale majambazi wakamvamia, wakamvamia, wakampiga, wakamnyang'anya kila alichokuwa nacho. Inasema wakampiga, wakamjeruhi, wakamwacha karibu ya kufa, wakamwacha karibu ya kufa. Lakini ikatokea bahati moja, inaitwa bahati nzuri, ikatokea kuhani moja, yaani kiongozi wa dini, anapita kwenye lile eneo. Biblia Sema yule kuhani alipomwona huyu akiangukia kati ya wanyang'anyi aliyepigwa, kuhani alipomwona, inasema alipita kando, wala kumhurumia, akamwacha. Maria na Wayahudi walikuwa hawachangamani. Biblia inasema yule Msamaria aliposogea pale, alipomwona huyu kijana aliyejeruhiwa, inasema akamhurumia, akamhurumia, akashuka juu ya mnyama wake, akaenda kuzifunga jeraha za vidonda vile. Biblia inasema, je, uonaje wewe kati ya hawa watu watatu ni yupi aliye jirani yake? Yule mwanasheria akajibu akasema, ni yule aliyemwonea huruma. Wacha nikulete jioni ya leo, ninazo habari ya Msamaria mwema ambaye ni Yesu Kristo aliyehurumia maisha yako, aliyehurumia hayo mateso ulionayo. Jioni ya leo Yesu alikubali kuyahurumia maisha yako leo. Alijitoa pale msalabani kwa ajili ya mateso ulionayo, shida ulizonazo, mateso yako. Yuko Msamaria jioni ya leo aliyehurumia tabia ulionayo, hiyo tabia ya ulevi, aliyetoa maisha yake, ametoa maisha yake kwa ajili ya ulevi wako, kwa ajili ya uzinzi wako. Yuko mahali hapa leo, jirani yako anaweza kupita kando, rafiki yako anaweza kupita kando, mama yako anaweza kupita kando, asikueleze juu ya ubaya wa ulevi, ubaya wa uzinzi, lakini leo ileta habari za mwanaume mmoja asiyepita kando, Yesu Kristo. Huyo ndio Msamaria wa kweli aliyehurumia maisha yako, amehurumia ujana wako. Yuko mahali hapa leo. Oh, haleluya! Jioni ya leo yuko Msamaria wa kweli aliyekubali unavyovaa ovyo ovyo. Wakati mwingine unavaa, wazazi wako wanakuacha, umevaa suruali, suruali inataka kudondoka, makalio yako yako nje, yako nje, unatembea namna hii, eti niko sawa sawa, unadhani umebeba mavi yamening'inia, unatembea namna hii. Huo ni ushamba. Yuko simba wa kabila ya Judea, yuko mahali hapa, hawezi kupita kando, ataingia kwako ili akufundishe namna ya kuvaa. Oh, haleluya, haleluya! Jioni ya leo yuko Msamaria asiyepita kando. Sikia, wengine wanaweza kupita kando, ndugu zako wanaweza kupita kando, mama yako anaweza kupita kando, asikuambie unavyovaa mlegezo namna hiyo. Unamwonyesha nani makalio yako? Unamwonyesha nani kaptula zako? Wakati mwingine kaptula zako hazijafuliwa, zina ramani yote ya Afrika mpaka na chawa wako, yani wale mwendokasi wapo. Lakini jioni ya leo yuko Msamaria asiyepita kando, yuko mahali hapa, ataponya maisha yako, atayaokoa maisha yako. Oh, haleluya! Oh, haleluya! Ah! Haleluya! Umeshindikana mtaani, vimacho vyako viko juu juu, unadhani mtoto aliyepata degedege, kila mwanaume unayemwona ni wa kwako, kila kijana uliyemwona ni wa kwako. Vimacho viko juu juu, vimetoka tu ile, vimekodoroa kweli kweli. Unavaa vibaya vibaya, watu wanavaa taiti ndani, wewe unavaa nje ujionyeshe kama muuza mkaa. Unavaa, watu wanavaa sindiria wafiche matiti yao, wewe unayauza matiti yamelegea legea kama malapa. Jioni ya leo yuko Msamaria hawezi kupita kwenye shida ulionayo, kwenye ugonjwa ulionayo, kwenye ushamba ulionayo. Yuko mahali hapa, atakufundisha hata namna ya kuvaa. Oh, haleluya! Wewe unamwonyesha nani? Nani asiye na matiti? Wewe unayaonyesha, unayauzauza, unadhani watu wanauza bamia. Yamepigwa na jua, yamechongoka, hayafai, bali yamelegea.
Lakini yuko Yesu mlielimisha watu, akiingia ndani mwako atakufundisha namna ya kuvaa, atakufundisha namna ya kujiweka sawa sawa, maana ni simba wa kabila ya Yuda. Haleluya! Haleluya! Yuko simba wa Yuda. Umeshindikana mtaani, unaiba wanaume za watu, unaiba wanaume za watu. Jioni ya leo yuko simba wa Yuda asiyeogopa kwa ajili yako. Ni hai leo. Huyo ndio Msamaria wa kweli. Viongozi wako wanaweza kupita kando, wasikwambie ubaya wa kulewa, ubaya wa kuzini wewe. Wanapita kando, maana wanasema wanachelewa, wanachelewa. Lakini yuko Msamaria asiyechelewa, asiyechelewa. Biblia inasema ameshuka mwenyewe kwa ajili ya kukuganga hayo mateso yako, kukuponya hayo mateso yako, hiyo misiba yako. Yuko mahali hapa leo. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe.
Ati naenda na wakati. Naenda na wakati. Umelegeza legeza vimacho, nadhani mtu amekula kungu. Naenda na wakati.
Na Wayahudi walikuwa hawachangamani. Biblia inasema yule Msamaria aliposogea pale, alipomwona huyu kijana aliyejeruhiwa, Biblia inasema akamhurumia, akamhurumia, akashuka juu ya mnyama wake, akaenda kuzifunga jeraha za vidonda vile. Biblia inasema, je, unaonaje wewe kati ya hawa watu watatu ni yupi aliye jirani yake? Yule mwanasheria akajibu akasema, ni yule aliyemwonea huruma. Wacha nikulete jioni ya leo, ninazo habari ya Msamaria mwema ambaye ni Yesu Kristo aliyehurumia maisha yako, aliyehurumia hayo mateso ulionayo. Jioni ya leo Yesu alikubali kuyahurumia maisha yako leo. Alijitoa pale msalabani kwa ajili ya mateso ulionayo, shida ulizonazo, mateso yako. Yuko Msamaria jioni ya leo aliyehurumia tabia ulionayo, hiyo tabia ya ulevi, aliyetoa maisha yake, ametoa maisha yake kwa ajili ya ulevi wako, kwa ajili ya uzinzi wako. Yuko mahali hapa leo. Jirani yako anaweza kupita kando, rafiki yako anaweza kupita kando, mama yako anaweza kupita kando, asikueleze juu ya ubaya wa ulevi, ubaya wa uzinzi, lakini leo ileta habari za mwanaume mmoja asiyepita kando, Yesu Kristo. Huyo ndio Msamaria wa kweli aliyehurumia maisha yako, amehurumia ujana wako. Yuko mahali hapa leo. Oh, haleluya! Jioni ya leo yuko Msamaria wa kweli aliyekubali unavyovaa ovyo ovyo. Wakati mwingine unavaa, wazazi wako wanakuacha, umevaa suruali, suruali inataka kudondoka, makalio yako yako nje, yako nje, unatembea namna hii, eti niko sawa sawa, unadhani umebeba mavi yamening'inia, unatembea namna hii. Huo ni ushamba. Yuko simba wa kabila ya Yuda, yuko mahali hapa, hawezi kupita kando, ataingia kwako ili akufundishe namna ya kuvaa. Oh, haleluya, haleluya! Jioni ya leo yuko Msamaria asiyepita kando. Sikia, wengine wanaweza kupita kando, ndugu zako wanaweza kupita kando, mama yako anaweza kupita kando, asikuambie unavyovaa mlegezo namna hiyo. Unamwonyesha nani makalio yako? Unamwonyesha nani kaptula zako? Wakati mwingine kaptula zako hazijafuliwa, zina ramani yote ya Afrika mpaka na chawa wako, yani wale mwendokasi wapo. Lakini jioni ya leo yuko Msamaria asiyepita kando, yuko mahali hapa, ataponya maisha yako, atayaokoa maisha yako. Oh, haleluya! Oh, haleluya! Ah! Haleluya! Umeshindikana mtaani, vimacho vyako viko juu juu, Unadhani mtoto aliyepata degedege, kila mwanaume unayemwona ni wa kwako, kila kijana uliyemwona ni wa kwako. Vimacho viko juu juu, vimetoka tu ile, vimekodolewa kweli kweli. Unavaa vibaya vibaya, watu wanavaa taiti ndani, wewe unavaa nje ujionyeshe kama muuza mkaa. Unavaa, watu wanavaa sindiria wafiche matiti yao, wewe unayauza matiti yamelegea legea kama malapa. Jioni ya leo yuko Msamaria hawezi kupita kwenye shida ulionayo, kwenye ugonjwa ulionayo, kwenye ushamba ulionayo. Yuko mahali hapa, atakufundisha hata namna ya kuvaa. Oh, haleluya! Wewe unamwonyesha nani? Nani asiye na matiti wewe? Unayaonyesha, unayauzauza, unadhani watu wanauza bamia. Yamepigwa na jua, yamechongoka, hayafai, bali yamelegea. Lakini yuko Yesu mlielimisha watu, akiingia ndani mwako atakufundisha namna ya kuvaa, atakufundisha namna ya kujiweka sawa sawa, maana ni simba wa kabila la Yuda. Haleluya! Yuko simba wa Yuda. Umeshindikana mtaani, unaiba wanaume za watu, unaiba wanaume za watu. Jioni ya leo yuko simba wa Yuda asiyeogopa kwa ajili yako. Ni hai leo. Huyo ndio Msamaria wa kweli. Viongozi wako wanaweza kupita kando, wasikwambie ubaya wa kulewa, ubaya wa kuzini wewe. Wanapita kando, maana wanasema wanachelewa, wanachelewa. Lakini yuko Msamaria asiyechelewa, asiyechelewa. Biblia inasema ameshuka mwenyewe kwa ajili ya kukuganga hayo mateso yako, kukuponya hayo mateso yako, hiyo misiba yako. Yuko mahali hapa leo. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe.
Ati naenda na wakati. Naenda na wakati. Umelegeza legeza vimacho nadhani mtu amekula kungu. Naenda na wakati. Vidole eti mimi ni wa Dar es Salaam. Ni wa Dar es Salaam. Wa Dar es Salaam wewe. Ukijiangalia Dar es Salaam. Wa Dar es Salaam hawatembeegi na wanatembea, maana mtu ambaye ana hela huwa anatembea vizuri, kibosile kibosile. Wewe ni mshamba tu. Jioni ya leo njoo kwa Yesu, mwamini Yesu upate wokovu, mwamini Yesu upate uzima, mwamini Yesu kombolewe. Jioni ya leo yuko Msamaria aliyehurumia maisha yako. Unavunja nyumba za watu kwa mavazi vyako vya ajabu. Unajitembeza tembeza, unadhani kitimoto anatembea anatafuta vyakula kwenye majalala. Yaani unajitembeza tembeza, vimacho viko juu juu juu, namna hii namna hii. Umepata degedege tangu lini? Njoo kwa Yesu leo, hiyo degedege iondoke. Njoo kwa Yesu leo, hiyo degedege ya kuangalia wanaume za watu iondoke. Njoo kwa Yesu leo upate uzima wako. Njoo kwa Yesu leo umuone Yesu akiponya maisha yako. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Haleluya. Unasumbua mtaani, watu hawalali, unasumbua mtaa mzima. Jina unaitwa Mariamu limebadilishwa, mchukua ume za watu. Ukipita watu wanafunga milango, wanazuia wanaume zao. Una pepo gani wewe? Njoo kwa Yesu. Unajiuza mtaani, barabarani hivyo, masamtela wanapita, kila mwanaume ni wako wako, kila mwanaume ni wako wako. Umekuwa ni tairi, kila pipe inajaza wewe. Njoo kwa Yesu wewe. Pipe. Kila mwanaume jaza wewe.
Umekuwa ni pipe inayojaza tairi zote. Njoo kwa Yesu jioni ya leo, ujisalimishe maisha yako, maana umefinywa, mapaja yenyewe yana alama kila kona, wanakufinya. Waliookoka tunajua kutesa, tunatenda kuanzia duniani hadi Yerusalemu kwa Baba, tunatesa tena kwa zamu, kwa sababu Yesu ni Simba wa kabila ya Yuda. Oh, haleluya! Tunatesa kwa sababu Yesu ametukomboa. Oh, jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Piga kelele kwa Yesu. Yuko hai hapa, anatenda miujiza. Ah! Unajipemeza penyeza, unadhani tuna eti labda si vimacho si hatuangaliagi hivyo. Na nyinyi vijana mnayeangushwa angushwa, unasifiwa, yaani wewe ni mzuri, wewe mrembo, wewe yaani wewe ni brother Ameni. Brother Ameni ni wewe, brother Ameni ni aliyeokoka wewe. Wewe sio brother Ameni, wewe ni kiwa maovu, wewe hufai. Brother Ameni ni brother Ameni. Yaani unajuaga mimi nakupendaga. Sikiliza nikwambie, unadanganywa wewe, wewe hupendeki na hawa hawakupendagi wewe. Kinachosifiwa ndani mwako sio sura yako ulionayo, kinachosifiwa ni hiyo pochi yako uliyouza mpunga bila kununua godoro. Wanakuambia wewe ni mzuri na unajijua wewe ni mweusi kama mkaa, anakuambia eti wewe ni mzuri. Sikiliza, ukiishiwa watakukimbia tena, watageuza maneno, watasema nikupeleke wapi? Sura yenyewe haifai. Wacha nikwambie jioni leo, njoo kwa Yesu upate ukombozi, upate mkombozi wa kweli. Yeye ni Msamaria asiyepita kando. Kinachosifiwa ni kapochi, kapochi. Eti yani unajua wewe ni mzuri. Mzuri gani? Mweusi kama mkaraga. Na mwingine unajua kaka binti nakupendaga, yani silali na kuota hivi. Umeshawahi kuona wapi uongo wa mchana kwa hivi? Wewe bila kulala utaotaje? Wewe umedanganywa vya kutosha, mpaka ulale ndio uote. Huyo anakudanganya eti silali, mara ninakunywa maji na kuona kwenye glasi. Una akili zako timamu, wewe unaweza kuingia kwenye glasi wewe? Njoo kwa Yesu jioni ya leo, ukimbia uongo wa shetani. Eti nakupendaga kabinti, nakupendaga wewe ni mzuri. Uongo. Anakupendea wapi? Kwenye pembeni mwa ukuta za watu, kwenye vichaka ndio anakupendea. Anawinda kama digidigi. Sikiliza nikwambie jioni leo, kinachosifiwa sio wewe, kinachosifiwa kwa sababu bado ni saa 6. Ukifika saa 7 watakukimbia. Jioni ya leo, njoo kwa Yesu upate uzima, upate ukombozi. Oh, haleluya, haleluya. Yuko Simba wa kabila ya Yuda asiyekimbia, asiyeogopa, atakuokoa na kukusamehe. Simama kwa miguu yako.
Mahali hapo nimenyenyekea na kuomba rehema kwa ajili ya uwanja mzima mahali hapa. Ninaomba rehema Baba, naomba rehema. Fumbeni macho yenu mliokuja hapa mbele, wagonjwa mliokuja kutengeneza na kutubu maisha yenu, fuatisha maombi haya machache. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Yaani umekuja kuombewa mateso, ni wewe sema maombi haya machache. Tunanukuu Zaburi ya 103 mstari ule wa 3. Biblia inasema hivi: nikikusamehe uovu wako, nami nitakuponya na magonjwa yako yote. Usiposamehewa magonjwa hayawezi kufunguliwa. Samehewa kwanza.
Fumba macho yako iliyokuja hapa mbele, na hata walioko huko nyuma, fumba macho yako. Sema maombi haya, sema: Bwana Yesu, Bwana Yesu, naja mbele zako, nimejua upendo wako, na jioni ya leo nimeukimbilia upendo wako. Ninaomba unisafishe, uniokoe, uniponye na shida yangu, magonjwa yangu uyaponye, futa mateso yote ninayopitia, niliyopitia, yaliyonitesa, inatosha. Yesu, beba mzigo huu, niponye, nifungue kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa kuniponya na kunifungua. Nyosha mikono yako miwili juu. Nyosha mikono yako miwili juu, tunakwenda kuomba. Watumishi watendakazi wa Bwana, shukeni huko chini. Wakati naenda kuomba, tafika zamu, mtaweka mikono, kuna nguvu ya Mungu inadhihirika mahali hapa. Ninaachilia nguvu ya Bwana juu yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Yale mateso na magonjwa yaliyoko ndani yao, Yesu, ninaomba ukaponya wagonjwa, ukaponya walio na shida mbalimbali, wokovu uingie ndani yao sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia neema ya Bwana itokayo juu, ishuke kwenye uwanja huu, ishuke kwenye uwanja huu. Mateso yaliyoko ndani yako, ugonjwa ulioko ndani sasa, uondoke, uhame, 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 uhame kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uwezo wa Mungu sasa, uwezo wa Mungu sasa, toka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Oh, yakaboseke. Oh, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana sasa. Ugonjwa ulioko ndani yako, ulio kwenye miguu, kwenye mifupa, kwenye mifupa, kwenye tumbo, shikilia, achilia, achilia, achilia. Oh, pepo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Achia katika jina la Yesu.
Roho ya mateso, roho ya mateso. Ya. Oh, ya. Oh, ya. Oh, ya. Oh, kwa jina la Yesu Kristo. Elimu kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia moto sasa. Naachilia moto sasa. Naachilia moto sasa. Moto. Yakabose kerebo. Ribo rebo rebo ribo. Kwa jina la Yesu Kristo. Right now. Right now. Right now. Achilia moto sasa. Achilia moto sasa. Weza Mungu sasa. Shuka. Paka. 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 Achilia moto, achilia moto, achilia moto. Pepo wachafu. Pepo wachafu. Uzima wako sasa. Uzima wako. Pokea kwa jina la Yesu Kristo.
Katika
Kwa jina la Yesu Kristo. Natamka uzima. Natamka uzima. Haya mateso yanayokutesa, achia kwa jina la Yesu Kristo.
uzima kwa jina la Kwa jina la Yesu. Pokea uzima.
Naomba shika watu kule, watu wanaendelea kule.
La Yesu, katika
Naomba huyo mama msogezeni mama fulani hapa.
Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, naagiza moto wa Yesu kwa
Nataka uzima wake, uzima wake, nadai uzima wake, uponyaji. Pokea, pokea. Miguu yake naitia mafuta ya uponyaji kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maumivu unayosikia sasa achia, maumivu unayosikia achia, maumivu unayosikia achia, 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 achia kwa jina la Yesu Kristo.
Sasa hivi unasikiaje?
Ni mwepesi sasa hivi.
Ni mwepesi. Maumivu ambayo ulikuwa unayaona yanachoma?
Hamna.
Ah, hamna kabisa. Sasa mimi nataka nikuombee leo, utaenda kulala kama mtoto mchanga, na haya maumivu utayasimulia tena, kwa sababu operation imepita. Ulikanyaga mahali, hizo ni nguvu za giza. Sasa tunakwenda kuzifuta, tunaenda kuzifuta, na Yesu akufungue.
Kutoka kwenye utosi hadi kwenye unyayo wa mguu wako. Naomba nishikeni maiki hii. Damu ya Yesu, ninakuapisha kwa mamlaka niliyonayo. Kuna nguvu ya Mungu inaingia kwako sasa.